Nairobi.
And the Coastal Regional Security Committee has launched a massive security operation to mop up illegally held firearms in 11 locations within the Bangale and Tana North sub-counties, Tana River County. Addressing chiefs and their assistants together with community elders, Coast Regional Commissioner Paul Rotich said the government was not going to sit back and watch a community continue to kill each other. The operation follows the lapse of the 60 days amnesty issued in February by the government for the surrender of illegally held firearms and deadly intercommunity clash in Bangale last month that left 6 people dead.
Leo mliniambia County Commissioner relax, hatutauana tena. Kwa nini wako hapa na vile wanataka tushirikiane na ninyi.
Vile mnasema bunduki zichukuliwe, zichukuliwe na tusibembelezane. Hata ikiwa imepata kwangu ninyoroshwe, ichukuliwe hiyo bunduki, kwa sababu bila usalama hatuwezi tukasoma, watoto hawawezi wakasoma. Bila usalama hatuwezi tukaishi, bila usalama hatuwezi kuwa na maendeleo. Ya nini tubebe bunduki kama bunduki haisaidii usalama?
Kuanzia Februari mlipewa nafasi ya kusurrender bunduki. Lazima muende mukae chini muniletee hiyo bunduki. Kazi ya serikali sio kuangalia watu wakiuana. Kazi yetu ni kuona kwamba usalama iko, watu wanaishi kwa amani na kila mtu anaweza endelea na mambo yake ya kawaida.
And still.